Katika kipindi hiki cha miaka 9 ya awamu hii ya saba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, jumla ya miradi ya uwekezaji 304 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 3.74 imeidhinishwa na mingine iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Utekelezaji wa miradi hiyo umetoa mchango mkubwa sana katika kukuza ajira, teknolojia, lakini kuongeza mapato ya serikali na kuimarisha ustawi wa wananchi wetu kwenye maeneo yalipo miradi hiyo. Na kwa hiyo nawapongeza wawekezaji wetu wote waliowekeza na wale ambao wanaendelea kuwekeza kwa sasa, na niwatie moyo wanaotaka kuwekeza kwamba fursa zipo na sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati kwenye uwekezaji wao. Wawekezaji hawa ambao wamewekeza kwenye miradi hii yote wameonyesha imani na upendo mkubwa kwetu, na sisi tunaahidi kufanya hivyo na kazi nao, na tunaahidi kuwapa ushirikiano mkubwa, lakini tunaahidi kufanya maboresho zaidi kwenye uwekezaji huo. Ujenzi wa hoteli hii unakwenda sambamba na juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuimarisha uwanja wetu huu wa ndege. Hapa malengo ni kuongeza uwezo wake katika kutoa huduma bora kwa abiria na wafanyakazi wa mashirika ya ndege ya ndani na nje ya nchi. Aidha, nyote mtakubaliana nami kuwa viwanja vingi vya ndege vilivyopo kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki havina hoteli kubwa na za kisasa kama zilizopo kwenye viwanja vingine huko nje.
Utalii umekuwa ni sekta kiongozi na huchangia takriban asilimia 27 ya pato la taifa hapa Zanzibar na asilimia zaidi ya 70 ya fedha za kigeni. Mipango yetu kwa sasa ni kuvutia wawekezaji wa daraja la juu na bidhaa za utalii zinazotofautisha Zanzibar na maeneo mengine katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hoteli hii ambayo ni punde uliweka jiwe la msingi ni moja ya aina ya uwekezaji huo. Pamoja na kuwa na idadi kubwa ya watalii na wasafiri wengine wanaotembelea Zanzibar wanaongezeka mwaka hadi mwaka. Tunataka ongezeko hilo la idadi liende sambamba na ongezeko la mapato. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni baadhi tu ya matunda ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 na utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, dira ya maendeleo ya 2020 na sera ya mikakati yetu madhubuti iliyopangwa na serikali zote mbili, serikali ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Jambo lingine la fahari kwa kampuni yetu ni kwamba kampuni yetu hivi sasa ina wafanyakazi zaidi ya 400 na katika wafanyakazi hao wote asilimia 99 ni wazawa. Mradi huu ukikamilika, tunatarajia kutengeneza fursa zaidi za ajira na vile vile tunategemea kuongeza mapato serikalini kwa kadri biashara itavyoendelea kukua. Mheshimiwa mgeni rasmi, hoteli ya Golden Tulip Airport Hotel ambayo ipo mbele yako ikikamilika itakuwa na nyota 4, itakuwa na vyumba 60, ukumbi mitatu ya mikutano ambayo inaweza kubeba watu 45, 200 na 600. Mbali na conference centers, hoteli itakuwa na spa, itakuwa na swimming pool, kids play area na bwawa la kuogelea. Mbali na mambo haya ambayo yatakuwa kwenye land side, kutakuwa na mambo muhimu sana kupitia kwa upande wa air side. Nini maana ya air side? Hoteli mbele yako itakuwa ni hoteli pekee bara Afrika ambayo itakuwa na land side na air side activities. Kwa upande wa air side, wageni wataweza kukamilisha mambo yote ya usafiri kwa kupitia check-in, uhamiaji, business lounge, VIP lounge na hapo pale wakabodi kwenye ndege.